Usiku wa kuamkia leo familia ya NANDY na BILL NASS walifanya pati ya kumpongeza mtoto wao baada tu ya kubatizwa. Walifanya kisherehe kidogo ambacho walialika watu mbalimbali walihudhuria kwenye moja ya sherehe hiyo. Lakini ukiachilia mbali tukio hilo la pati, Juma Lokole amekuja kutusanua za ndani kabisa. Inasemekana wawili hawa hawako shwari, wawili hawa ndoa haipo vizuri, wawili hawa kuna mikwaruzano ya hapa na pale. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kuposti video ambayo inaonyesha wawili hawa hawako vizuri. Amekuja akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na familia hii ya BILL NASS na NANDY. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Juma Lokole amekuja akasema kwamba nyie na nyie ni wambea gani? Mnashindwa kugundua vitu vidogo vidogo kama hivi jamani. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Akaendelea kwa kusema kwamba hawa hawapo sawa. Hawa hawapo sawa, kuna kaugomvi kametokea. Ona NANDY alivyoutupa mkono wa mume wake, hataki washikane. Mume akaona isiwe shida, huyo akatangulia zake akamwacha kwa nyuma. Ukitazama moja ya video hii kwa umakini utagundua kitu hicho kilitokea. Baada ya BILL NASS kwenda kushika mkono wa NANDY, NANDY akaususa fulani hivi kwa kidesign fulani hivi. BILL NASS akaona isiwe tabu, hebu acha nikuache uje kwa nyuma, mimi niwe kwa mbele. Lakini isitoshe Juma Lokole aliendelea kwa kusema kwamba ukimwangalia dada NANDY kwa umakini utagundua anajichekesha tu ili asionekane kuwa kama kuna jambo limetokea. Ukimwangalia NANDY kwa umakini unaambiwa utagundua ni mtu yule ambaye hata ukienda sehemu ambao wamekosana, si unajua zile unakuta familia wamekosana, lakini mama wa watu wanajifanya na furaha, anaongea na mume wake, lakini ukitoka tu kimbembe kinaamka, kinaendelea kama ilivyokuwa ada. Akaendelea kwa kusema kwamba na kupostia video ya pili yenye mapungufu, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa akaja akamalizia kwa kusema kwamba mnajiita wambea, mnashindwa kujua mambo madogo madogo kama haya, pumbavu zenu. Oh, Juma Lokole ameamua kuwatusi wambea kwa eti pumbavu zenu. Moja ya video yenyewe ambayo Juma Lokole anaizungumzia ni hii hapa. Kile umetazama moja ya video hiyo, komenti zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Na sisi tukasema hebu acha tupitie komenti hizo, wadau wamesema nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba kugombana kawaida kwenye ndoa bwana we, leta jipya kwani ex zangu hazijavuja. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba namuona Dafau ana mimba nyingine jamani. Wow. Namuona Dafauzia, namuona Dafau, namuona NANDY atakuwa na mimba nyingine. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba we noma Juma, nakukubali sana sana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio kweli, NANDY mwenyewe ndo aliyoutoa mkono, ile vibe ya kucheza ndo akatoa mkono. Acha makasiriko mwanaume, mbona watu hawasemi kuwa mkeo alikukataa baada ya kugundua mme wake naye ana mme mwingine, ana mme. Eti mme wake ana mme. Yani mme wako na yeye ana mme wake. Mke wa Juma Lokole akaona da, ya nini yote haya, nimeolewa na mwanaume ambaye na yeye ana mme. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, na wewe una isidingo isiyoisha jamani.
Lakini huyo akaja akasema kwamba wanapenda shughuli hawa, tusipokuwa makini NANDY atamfanyia BILL NASS kominio. Akaweka emoji za kucheka. Lakini JUMALOKOLE alimtagi akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umbea tu, hata kama kweli sisi vitu vya kawaida kwenye mahusiano hivyo. Bili yuko busy zake anacheza tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaugomvi kanaongeza chachu ya huba. Ugomvi unaambiwa unaongeza chachu ya huba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mi mwenyewe nikishaga jua Juma asitolewe ufafanuzi sio kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema vikombe tu kabatini vinagongana, sembuse wanandoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwa bwana kama wasipogombana, kwani wewe inakuhusu nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema da, kazi yako ngumu sana Juma wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mitume walikuwa wana migogoro kwenye ndoa zao, wao ni nani jamani? Lakini huyu hapa aha, mimi nishagundua tena fasta tu, niligundua kitambo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umbea umekuzidi, kamtoa mkono ili acheze. Lakini huyu akaja akasema kwamba alitaka acheze kwa uhuru jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka, ebu acha kuwasingizia wana mahaba yao jamani. Lakini huyu hapa laana ya Ruge hiyo jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila unateseka na sana na NANDY, sijui kwa nini. JUMALOKOLE wewe unateseka sana na NANDY, haufahamu kwa nini. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.